Nikiripoti kutoka Ngaramtoni ya chini jijini Arusha, ajali mbaya imetokea leo Septemba 14, 2023, ambapo ajali hiyo imehusisha gari ndogo aina Hiace pamoja na semitrela. Kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema kwamba ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 6 hapo kwa hapo. Akizungumza na Jo Media, dereva semitrela anaelezea tukio lilivyokuwa.
Ajali sikutegemea itakuwa hivyo. Hata ukiangalia nilipokuwepo kwenye laini yangu kama dereva, labda sina ubaya sana au siko sahihi sana, lakini yule bwana wa aisi aliovertake. Baada ya kuovertake ikamshinda, baada ya kumshinda akaja upande wangu, ndugu yangu, natoka Arusha na Babati
Kufanyaje? Ulikuwa unasafirisha nini?
na nani, yaani na sio nikwambie nini, yaani na mzigo ambao ni kama
Vinywaji.
sio vinywaji, hapana, material ya viwanda cha Mati Super Brand.
Nilikuwa natokea kona yetu Z kuelekea mjini. Kwa hiyo unaona hii nani gari ilikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma. Kwa hiyo hii nani gari ilikuwa ina overtake ili iweze kunani kwenda mjini. Kwa hiyo ku overtake akakutana na semi. Ile semi alishindwa kufanyaje? Alishindwa yani,
Kupita.
alishindwa kupita yani kujinanie kubalance ili aweze kufanyaje kuelekea. Kwa hiyo ile semi ilikuwa karibu na ice, ilikuwa ishakuwa karibu. Kwa hiyo alikuwa anarudi ile semi ikamgonga kwa mbele. Kumgonga kwa mbele akarudi nyuma kutafuta nani ili aweze kubalance ili asiweze kupata nani, ikashuka kwa korongoni ikabamiza kwenye.
Sasa Joseph Mteleke, nilikuwa na safari ya kwenda Kisongo. Hii ice ilikuwa hivyo mbele yangu naiona inakuja. Kwa hiyo kitu kilichotokea, nimeona gari imedunda imetua kwenye huu mti, ndio tukujaanza kuja kusaidia watu hapa. Sasa lakini kitu ambacho sijapendeza wenzetu wenye hizi smartphone hizi jamani. Tuje tuwe na moyo mmoja kusaidiana. Sisi wote tunapita kwenye haya mambo. Chanzo huyu mwenye ice alikuwa hana shida yote. Chanzo ni gari iliyokuwa inatoka huko. Maki ame overtake mbele yake hajaangalia hata kitu kinachokuja. Kwa hiyo ice ameshinda kujikataa. Kwa hiyo amejikuta ndio yuko kwenye huo mti. Waliofariki kama watu 6 hapo hapo, na majeruhi kama sijui ni wangapi tumewatoa wameshaondoka. Watu kama 6 kama 7 hivi wameenda kwenye huduma. Gari hii gari inaenda mjini, Arusha mjini. Imetoka duka bovu. Sasa tujajua imetoka Kisongo ama lani duka bovu. Mimi yake Mungu nitakufanya kitu kibaya.
Jina langu ni Samuel, mtumishi wa Mungu Apostle Sam, niko mahali hapa.
Yaani huyu dada mmemwangalia anarekodi, eti anajifanya anarekodi eti kisimu.
Tumefika mahali hapa ambapo kuna tukio limetokea ya ice imegongwa na lori lililokuwa linashuka kuelekea Dodoma. Tumeweza kuwaokoa watu sita, tumeokoa watu sita ambao tayari walishafariki, tumewapakia kwenye pickup na wengine wanne majeruhi, ila hali yao ilikuwa sio nzuri sana, wameumia, ila wawili wametoka wako salama kabisa. Gari inaonekana ilikuwa haina abiria zaidi ya 15 kwa sababu tuliowaokoa kwa haraka haraka ni watu sita, watu sita ndio wamefariki hapa hapa na watu wanne tuliweza kuwaokoa salama, wamewaishwa hospitalini. Kwa hiyo ilikuwa ina kama watu 10 na kitu. Chanzo inaonekana kama tulivyowakuta watu walioko mahali hapa wamesema kwamba gari aina ya semi ndio iliyumba. Inaonekana dereva aliyokuwa kwenye semi amelala. Kwa hiyo akafuata mtu ice kwenye site yake akaigonga kwa ubavu, ice ikaweza ikaruka ikaingia pembeni ya barabara.
Kwa majina yangu mimi naitwa Daudi Ombeni. Nilikuwepo maeneo ya hapa Lake Oil. Ajali ilivyokuwa inataka kutokea tuliona kwa umbali labda kama hatua 30 hivi kutoka kwenye kanisa la Ebeneza mpaka kwenye sheli, kwenye gereji ya Mwarabu. Semi gari moja semi ilikuwa inaelekea kwenda barabara ya Dodoma kwenda Dodoma. Haisi ya Karatu ilikuwa inatoka Karatu. Haisi ya Karatu ilikuwa ina overtake gari nyingine. Haisi ya Karatu ikashindwa kumaliza gari nyingine, ikawa sasa baada ya kwenye kuovertake ikawa imekula jicho ya gari kubwa. Baada ya kuigonga taa ya gari kubwa ikaenda moja kwa moja ikabiringita ikagonga pale nyuma ya gari kubwa. Ilipogonga gari nyuma ya gari kubwa, dereva moja kwa moja akanyosha gari kwenye kile kichaka akagonga mti. Baada ya kugonga mti ndo watu sasa, watu wengine nikawa nawaambia wenzangu ajali ile pale. Wenzangu tukakimbia wote pale. Ndio hivyo sasa watu wakawa watu kwanza waliogopa kuingia pale. Gari ya Koka ndio watu wa kwanza kusimama kutoa miili pale. Watu wasimama wakaongezeka, ndio watu wakaanza kuchomolewa.
Walivyochomolewa watu sita, kweli watu sita wamefariki pale pale, ambao tumewaona walivyokuwa wanachomolewa pale kwenye gari. Watu sita wamefariki pale. Majeruhi watatu ndo walikuwepo, akiwemo baba mmoja ambaye alikuwepo nyuma ya gari, ambayo bahati nzuri hakufariki yule mzee, lakini majeruhi waliotolewa pale walikuwa kama watu watatu hivi.
Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Amani Mongi, Jo Media.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.